Haleluya.
Amen.
Yetu huyu ambaye amekubali kupata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake. Amen.
Amen.
Kwetu ni zaidi ya furaha kwa sababu kuna mtu ametoka katika ufalme mwingine na kuja katika ufalme wa Yesu.
Amen.
Na hii ndiyo kazi kubwa tuliyopewa hapa duniani.
Amen.
Sote kazi yetu kubwa ni kutoa watu kwa shetani na kuwajaza kwa Yesu. Amen, amen.
Amen.
Kwa jinsi sisi tumeshafaidika kuijua kweli na kulijua hili neno, tunabaki na kazi kubwa moja tu. Nabii akasema fanya kama Andrea. Andrea alichokifanya alipeleka mtu kwa Yesu. Amen, amen.
Amen.
Na akaambia yule bwana, njoo ujionee mwenyewe, usibaki unapetapeta huku unasema sema, njoo ujionee.
Amen.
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 Yule ndugu alipofika mbele za Yesu, Yesu akamwambia, ona Mwisraeli habari njema. Habari ya kushuhudia watu habari njema ni yetu sote, na hawa dada na hawa ndugu.
Amen.
Ambacho wadada hawaruhusiwi kufanya ni ile kuhubiri pale mimbarani, kusimama na kuanza kuongoza ibada. Lakini hii habari ya kushuhudia watu wote habari njema ni wajibu wa kila ndugu na kila dada kumwambia mwingine kwamba Yesu anakuita, Yesu anakuponya, Yesu anapenda uokoke, achana na dhambi.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kupata dada yetu huyu. Huyu mmoja nabii anasema ni zaidi ya ulimwengu 1000. Haleluya. Kwa hiyo dada, Bwana akubariki sana na karibu katika familia yako mpya. Amen. Hivi ndivyo wengine wote walivyopitia. Sote tulipitia hapa. Sote tulibatizwa hivi hivi. Haleluya. Na maisha yakaanza.
Amen.
Mwanzoni ukaona kama ni ngumu ngumu kidogo vile, lakini Bwana anaendelea kukupatia nguvu na imani, na mpaka unakomaa unajisikia kama vile huwezi toka tena hapo.
Amen. Amen.
Haleluya. Sababu ukishaingia vizuri katika neno, unaona huwezi kwenda popote tena.
Amen. Hallelujah. Merci Seigneur. Amen.
Hauna mahali pa kwenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani unatazama makanisa mengine unaona, waturumie tuseme, lakini unaona ni matope tu.
Ndiyo. Hallelujah.
Haleluya. Si kwamba eti tunajipenda, lakini kusema kweli hayo ndio tunaona.
Merci Seigneur.
Unatazama ni matope mtupu. Mahali ambapo roho ina amani ni hapa. Haleluya.
Amen.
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 Wandugu na nyinyi mnasikia hivyo?
Amen.
Hivi unasikia kweli unaweza ukapata amani ukaingie katika wamalikia wa Ubembe? Ile nafikiri sio hata kanisa, kile ni chama cha waabudu shetani. Amen, amen.
Eh.
Sasa nataka tusome kidogo hapa katika kitabu cha Waebrania. Sijui kama Diakre Kosoma yuko vizuri hapo au anatusomea katika kitabu cha Waebrania sura ya 11, Waebrania 11 na mstari wake wa 13.
Waebrania 11
Ndiyo, Waebrania 11 na mstari wake wa 13.
tunasoma katika jina la Bwana.
Ndiyo.
Hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen. Bwana, tunaombea neno hili ulibariki, lilete afya ya kiroho katika miili yetu na nafsi na roho zetu kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Fungua tena Petro wa pili, Petro wa kwanza mstari wa pili, Petro wa kwanza sura ya pili na mstari wake wa 11. Amen, amen.
Petro wa kwanza sura ya 2.
Ndiyo, na mstari wake wa 11.
Wapenzi, na wasi kama wapitaji na wasafiri, jiepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho.
Ndiyo. Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Huyu ni Mtume Paulo anaongea kwa wapendwa. Haleluya. Yaani anaongea kwetu sisi ambao tumeokoka, tumekubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Anatukumbusha jambo muhimu hapa ambalo tunapaswa tunakaa duniani na tunalikumbuka. Amen, amen.
Amen.
Ya kwamba tuko wageni tena wasafiri. Yaani haya maneno mawili, amen, amen, ndo nataka yaende katika akili ya kila mmoja wetu leo. Mgeni tena msafiri katika dunia hii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mgeni tena msafiri.
Haleluya.
Sababu unaweza ukawe mgeni, unahamia mahali na unaenda kuishi pale milele.
Unaona? Unahamia Uvira na familia yako unaenda kukaa Uvira, yaani hautatoka. Huyo ni mgeni mmoja. Lakini sasa sisi sio hivyo. Sisi tuko wageni, tena tunasafiri, tunapita, tunaenda. Yaani maadamu tunaishi katika dunia hii, hapa sio kwetu. Haleluya.
Amen.
Hapa tuko wageni, kwanza tumekuja kama wageni. Sema amen.
Amen.
Si ndio kisi Biblia imesema kwamba tuko wageni.
Amen.
Sasa si wageni tu, lakini pia tuko wasafiri. Wasafiri. Tunapita njia. Haleluya.
Amen.
Sasa shetani katika dunia ya leo amejaribu kufanya vitu vingi sana kupotosha akili za wanadamu wasijui kama ni wageni wasafiri. Haleluya.
Amen.
Wengi hawaamini hii verse, hawakubali kama ni wageni wasafiri. Wengi hawakubali hivyo. Wanaishi duniani wanafikiri kama vile wamefika. Wanaishi duniani wanafikiri kama vile hapa njoo nyumbani kwao. Haleluya. Wasikumbuke kwamba wao ni wageni tena wasafiri. Haleluya. Ndio hilo ambalo likae katika kichwa cha kila mmoja wetu. Tuishi duniani hapa, tufanye kazi tunazozifanya, tuvue samaki, tufanye kazi zote, lakini tukae tukijua ya kwamba sisi ni wageni wasafiri. Amen, amen.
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 Ukiwa mgeni, mko wageni wawili, mutagombania nini? Amen, amen. Wewe ni mgeni, mwenzako naye ni mgeni, mnaweza gombana hivyo kweli? Mko akili timamu? Sababu nyote wawili mko wageni tena wasafiri. Sio mgeni tu, tena msafiri. Amen.
Amen.
Kwa kusema kwamba unapita unaenda. Ndio maana Biblia imesema kwamba hao wote walifariki na wakaenda. Haleluya. Hii lazima itukumbushe sisi ambao tuko hai, tujue ya kwamba na sisi tuko wageni wasafiri. Amen, amen. Ukiwa na hili katika akili lako, utaogopa kufanya dhambi. Amen.
Amen.
Utaogopa kufanya mabaya hapa nyumbani kwetu. Haleluya.
Amen.
Lakini mwisho wa yote si wanaziacha tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ambaye anafariki wanabeba na nyumba yake, nenda nayo? Hakuna. Amen, amen.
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 Haleluya. Ndio maana tunapatia huyu dada pongezi kubwa sana
Amen.
Amen.
kwamba Mungu ambariki kwa kukubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake.
Amen.
Kuna watu wananunua magari lakini yote wanayaacha. Haleluya.
Amen.
Amen.
Najua mzee mmoja mimi pale Goma alikuwa tajiri na gari nyingi sana, na alipofariki akachia watoto wake gari nyingi sana na nyumba nyingi na pesa nyingi. Leo hii hao watoto wake hawana hata mahali pa kulala. Haleluya.
Amen.
Amen, amen. Watoto walilewa pesa, wakauzisha magari ovyo, wakauzisha viwanja ovyo, mpaka leo hii hawana mahali pa kulala. Haleluya. Ambao walikuwa na vitu vya duniani. Haleluya.
Amen.
Ndio maana sisi tunaambia watu urithi mkubwa wa kuachia watoto ni kuachia hii neno la Yesu Kristo.
Amen.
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 Sababu hili neno litawalinda maadamu wako duniani na baada ya kutoka duniani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Kwa hiyo tusipigane kwa ajili ya mambo ya dunia. Najua inauma kila mtu, inauma kila mzazi, inauma kila mtoto, kila mwanadamu anataka na yeye apate angalau kidogo, asikose pesa za kula, asikose pesa za majengo, na kila mtu anapokosa akili zinaenda mbali sana. Amen, amen. Haleluya. Lakini tukumbuke kitu kimoja, hayo yote ni mambo ya duniani.
Amen. Kweli.
Amen.
Amen.
Hata uwe na vitu vingi jinsi gani, haleluya, mwisho wake tena utaviacha hapa. Kuna mahali ambako tunaenda. Haleluya.
Amen.
Kuna mahali ambako tunaenda na akili zetu lazima ziwe zinaelekea huko. Amen. Tunakaa duniani na akili zinaelekea huko huko kwenye tunaenda. Haleluya.
Amen.
Sababu huko tunaenda hakuna magonjwa. Amen. Huko tunaenda hakuna umaskini. Amen. Huko tunaenda kuna raha tele. Na hii habari ya kwamba tunaenda mbinguni sio mite, sio jambo la kuunda, sio jambo kama vile la kutaka kufariji tu watu. Hii ni kweli kabisa. Amen, amen.
Amen.
Na wandugu, mnapaswa kuamini hiyo, ni kweli tunaenda mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Na wadada pia muamini hiyo kwamba tomo oya mwikolo, na hii ndio safari ya kwenda mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tuamini kwamba Yesu atakuja kutwaa kanisa, atakuja.
Atakuja.
Nakumbuka nilikutana na mwedake mmoja nikamwambia Yesu atakuja. Iko naambia washachulo elelo yanyake Maria. Watalongo utolonge nyaki bambota watachula ungwa Yesu achula.
Nikamwambia wewe akili zako ni za kijinga sana. Amen, amen. Haleluya. Wasatu lelo anya ke Maria. Oyo ya Maria walungo vile delegation ya Yesu ya tomiko. Sasa kama tatu lelo anya ke wa mbota. Longo sote tu eta. Unaona akili za walimwengu zimeishia hapo.
Amen.
Hajui kama Yesu tuko naye mpaka leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hajatuacha kamwe. Tunaendelea naye na mpaka leo tuko naye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio ambaye anatusaidia kuishi kama tunavyoishi kulingana na neno.
Amina.
Amen. Amen.
Amen, amen. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mmeamini Yesu tayari, ninachowasihi ni kitu kimoja, tusonge mbele.
Amen.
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 Vita havitaisha, mapambano hayataisha. Wewe baki imara, songa mbele kwa Yesu.
Amen.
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 Usitazame nani anaongea nini. Keep moving forward. Haleluya.
Amina.
Na dada yetu ambaye umekubali leo kumfuata huyu Yesu.
Amen.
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 Bwana akubariki sana dada.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Na karibu sana.
Ndiyo, ndiyo.
Unasikia dada yangu? Hapa ni jeshini.
Haleluya.
Hapa tuko kama vile watu ambao wako jeshini. Maisha ya Ukristo dada yangu, nabii anasema kwamba sio kuja kulala kwenye godoro. Maisha ya Ukristo ni vita. Amen. Tunaweza kukusudia hapa kuna watu mpaka walifukuzwa na familia zao manyumbani kwao.
Amina.
Wanafukuzwa kabisa na wazazi wao, sio eti mzazi anafukuzwa. Kuna ndugu mmoja tulienda pale, yake tulikuwa na yeye, mama yake anavua kiatu. Anasema kama huyu ni mtoto wangu, mimi natupa kiatu chini. Kama ni mtoto wangu. Mama anakasirika ile ya mwisho. Amen.
Amen.
Tukamwambia mama, hapana mama, mtoto wako amekubali Yesu.
Amen.
Na huyu kisa amekubali Yesu, Yesu atamshughulikia. Baba yake akafika sasa, ndo alikuwa hatari. Ndugu naye anakumbuka. Akaanza kusema huyu ndugu, obesakiwa kagende. Sakiwa kagende. Akakamata tuka, no komba. Amen.
Amen.
Lakini ukiwa ndani ya Yesu una usalama imara.
Amina.
Amen, amen.
Amen.
Sio huyo tu, tuna shuhuda nyingi hapa.
Nyingi kabisa.
Nyingi sana. Kuna ndugu mwingine alifukuzwa kwao na baba yake mzazi. Akaja akaanza kaa pale kwa ndugu, kwa mtumishi Funga.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sio huyo tu, na wengine wengi.
Amen.
Yaani Ukristo dada yangu inaomba kufanya hivi. Amen. Na wewe hivi leo umekuja.
Amena.
Leo hii utaanza majaribu.
Amen.
Leo hii utakutana na mtu barabarani tu anakutukana. Utajibia yeye dada. Utasema unatukana pia wewe? Yeah, ataka nibasiwa kwa Abraham bwana, leo navula. Nitakuonyesha mimi niko nani. Hapana. Amen, amen.
Amen.
Unapigwa kofi ngambo, unageuza ngambo. Amen. Kuna watu watakutukana bila sababu. Anakuona tu, anakutukana tu. Kuna mwingine atachukua vyako bila sababu tu. Na tofauti hayo yote, Mungu anaweza ruhusu hata ugumu wa maisha ukuye kidogo. Unakosa mpaka za kununua ndagala. Pale sasa ndio utasema ndio Mkristo hii. Bwana hivi vinataka nishinda. Sasa hapo ndio naomba tena uwe na msimamo. Amen, amen.
Amen.
Usione wa ndugu na watoto wako hivyo wamepita katika mambo mengi.
Amina.
Ili kwamba akae hivyo na afanye hiyo miaka. Ukikaa naye chini aanze kukushuhudia ambayo anapitia kila siku, utamwonea huruma.
Amen.
Kuna wengine unaona anaimba imba hapa, kumbe hakukula hata asubuhi. Na hivi hata akirudi hana tumaini atakula wapi.
Kabisa.
Lakini unamwona hapa anaimba tu amena na anacheza
Amen.
Amen.
na hayakula.
Amena.
Amen.
Mwingine sitoa koma bwana.
Amen.
Kwa hiyo dada, karibu.
Ndiyo.
Nimeona na wahubiri friend.
Amen.
Anaenda kwa mimbara anahubiri na hayakula.
Kweli.
Mwe mnafikiri mtumishi amehubiri mzuri leo. Je, kumbe ale na njala. Tachwaya. Vile iko njala nasikia tumbo inawaka moto. Kuna nafasi moja nilienda hubiri na njala sijakula tangu asubuhi. Nilisikia mtumbo kumaliza nilihubiri mzuri. Nilipomaliza kuhubiri, nilisikia msemo unawaka moto huu. Moto huu sawa vile jasho. Nyote nikatoka jasho. Nikasema ano achi akoma. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini jalisi yoyote tunasonga mbele.
Amen.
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 Hii ikupe moyo na wewe dada yangu. Ushike msalaba vizuri. Wote waliofuata Yesu walipita katika shida na taabu.
Amen.
Lakini mwisho wake Yesu aliwatetea.
Amena.
Mitume wote 12 walipita katika taabu. Amen. Lakini Yesu aliwatetea. Ndio maana unatuona tuna kuhubiri leo. Amen, amen. Ni kwa sababu kuna yale tulipitia na sisi Mungu akatutetea. Na kuna mengine tunapitia mpaka sasa.
Kweli.
Tukikwambia tunayoyapitia, unaona ni bora pesa kao. Amen, amen. Na hayo na wewe yatakukuta siku moja. Ila shika msimamo.
Kweli.
Amen.
Amen.
Amena.
Usikane hili imani ambalo umeanza leo.
Unasikia dada yangu? Usiache huyu Yesu. Amen.
Amen.
Na usipomwacha Yesu ataendelea kukutetea. Uendelee kuwa msimamo na uendelee kuambia wengine habari za Yesu. Na udumu katika hili neno. Amen.
Amen.
Hapa inaomba kabisa kusinye, kusema nitafia hapa. Na Bwana hata kuachilia ukisinye hivyo. Ijalishi madhaifu. Amen.
Amen.
Sisi tuko na conception mbaya na Mungu. Tunafikiri labda Mungu ni mzee mmoja anakaa pale, kazi yake kuangalia madhaifu yetu. Uliiba, uliiba. Mungu ananote. Ulitukanana. Mungu hapana, sio hiyo tu. Amen.
Amen.
Mungu anatupenda pia.
Kweli.
Amen.
Amen.
Anaona madhaifu yetu na anatusamea. Haleluya. Kuna mwenyewe ana madhaifu hapa? Sote tunaijaa. Lakini hausikia raha ya Mungu ndani yako.
Amen.
Amen. Ambacho kinaonyesha wewe ni Mkristo ni pale unapokosea, unasikia hukumu na unaenda unatengeneza. Na Ukristo unasonga mbele. Haleluya. Hakuna mwenye akosei dunia mzima isipokuwa Yesu peke yake. Kwa hiyo jalishi madhaifu, tupendane, tusonge mbele na msalaba wa Yesu. Haleluya. Bwana awabariki sana ndugu zangu, na Bwana akubariki dada katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Baba yetu, tunashukuru kuwa kwenye ukingo wa bahari kama vile na wewe ulifika kwenye ukingo wa Yordani na ukasema ya kwamba inafaa tutimize maneno yote, inafaa tutimize kila andiko. Na ndio hivyo Baba, binti wako ameona leo ya kwamba ni siku yake ya kuamua ili abatizwe katika jina lako Yesu Kristo. Kwa hiyo twamdumu imara ndani yako. Basi twasema asante, uwe pamoja nasi katika yote, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Amen. Karibu kwa wimbo.
Wakisujudu mbele zake Bwana, huzuni na tabu za kidunia Bwana amewaondolea yote.
Baba, ya kwamba mtu anapotengeneza vizuri siku hiyo hiyo ya kubatizwa, Yesu Mungu analazimika kumjaza na Roho Mtakatifu. Na sisi tunanyoshea huyu dada yetu mikono ya kupokea Roho Mtakatifu. Lengo ni moja Baba, bila huyo Roho Mtakatifu hawezi lolote. Hata kama tumembatiza katika ya maji mengi, lakini huyo Roho asiposhika nafasi katika roho yake, hii safari itakuwa ngumu kwake. Ndio maana Mungu, huyu binti wako ambaye ameamua kukufuata wewe, twamleta mbele zako katika mchana wa leo. Twalika Roho Mtakatifu amjaze hivi tunavyomnyoa Yesu Kristo. Atoke hapa ni binti tofauti kwa jina la Yesu Kristo. Atoke hapa ni tofauti na alivyokuja. Badili roho yake e Bwana, mkubali katika ufalme wako. Tunamwombea hizo nguvu ziandamane na yeye katika maisha yake yote, kwa jina la Yesu Kristo Mungu wetu, amen.
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale, atawale, mwambie Yesu atawale maisha. Atawale,
Kwa dada.
Ndiyo Mungu wetu mtakatifu. Tunashukuru Baba.
Tunasema jina lako libarikiwe. Basi utujalie tena kurudi manyumbani kwa amani na salama yako. Tutangulie njiani Baba, utuondoshee kila kipingamizi cha yule mwovu Shetani. Twajiacha sote mikononi mwako. Jina la Yesu Kristo tuondoke hapa na amani yako. Amen.
Amen.